Shemeji, mimi bia sinywi kabisa.
Kwani nione
Unajua mimi nikinywa bia zinaenda wapi?
naenda.
Zinaelekea kichwani.
Yeah. Mapenzi siku hizi alitoka kwa chiki, kichwani haeleweki.
Ndio Mr. Kunigan, wenyewe wamezoea kukuita White.
Siku hizi mapenzi.
Inaonekana kwamba shemeji yako anakutajataja sana, na inasemekana kwamba mara nyingi alikuwa anakuja pale ofisini na ukimpatia pesa. Hivi ni kweli?
Ni kweli bosi, nikimpatia.
Kumbe, lakini sijawahi kuona hasara kwenye vitabu vya mahesabu.
Unajua bosi, mimi kitu ambacho nimejifunza, mimi kabla ya kuingia kwenye mambo ya business administration nilikuwa saidi ya fundi. Nilipomaliza chuo kikuu nikawa sina kazi. Kwa hiyo nilikuwa saidi ya fundi wa ndugu yangu mmoja anaitwa Rama.
Dawanje, ukiona mtoto ambaye umemwogesha na kumfulia nguo anakuja na boyfriend au girlfriend nyumbani, hautakiwi tena kuwa mfanyakazi wa ndani. Trust me.
Nixon, unanidharau.
Hapana, sio kama nakudharau. Huo ndio ukweli, japo mchungu.
Sikia nikwambie. Kwanza, mimi sio house girl. Mimi ni house general. Sawa eh? Nahudumia baba yako, mama yako na nyumba yote. Unaanzaje kuniita house girl? Mimi sio house girl.
Lakini baadaye nikajikuta na mimi nikawa fundi na mimi nikawa ninasaidia. Sasa kitu kimoja ambacho kilikuwa kinanisumbua, nilikuwa nashindwa kuishi na wake za mabosi. Nilikuwa natoka site moja naacha hii naenda nyingine, kwa sababu unakuta mke wa bosi analeta dharau, unaona? Sasa nilikuwa nashindwa. Lakini kuna kipindi nilienda kumsalimia mamangu kijijini. Mamangu akawa ananifuatilia simu zangu zile, sijui piga chini hiyo site, sijui achana nao. Akaniambia, mwanangu njoo, mbona simu zako unazopiga ni kama yani mtu unaonekana ni mtu ambaye hautulii kwenye kazi. Nikamwambia ni kweli mama, nakuta mwanamke anasumbua, analeta maneno ya dharau kwenye malipo, anasumbua. Akaniambia tafuta ugali wako, acha kutafuta watu. Kwa hiyo mimi nikawa nimejifunza kuishi na shemeji. Ni kweli shemeji alipokuwa akija ofisini nilikuwa nikimpa hela, lakini nilikuwa natoa hela yangu mfukoni ili kuulinda mshahara wangu.
Okay.
Yeah.
Sasa ina maana mliishia tu hapo kwenye kupeana pesa au kuna mambo mengine yalikuwa yanaendelea?
Alafu nikwambie kitu kingine. Usione kwamba sitaki kuolewa au nini. Ila humu ndani nachungwa zaidi ya mbuzi. Hata nikisimama na mtu au bodaboda tu, utayari unaonekana malaya.
Dawanje, katika siku zote leo umeongea pointi. Yaani umeongea pointi kabisa. Maana mimi mwenyewe huwa nakutazama.
Unanitazama kivipi?
Alafu nakuonea huruma.
Nixon, wewe na maneno yako. Ila sikia nikwambie. Hii tabia hii na watoto ipo siku itakugharimu
Boss tu ni yule ni mke wa bosi wangu.
Sema ukweli bwana.
Ni kweli bosi. Yaani ilikuwa ni tunaishia hapo tu. Sababu unakuta mara nyingi anasema kwamba anataka kwenda Magomeni kwenye kuna ngoma, kuna mwali anatolewa.
No.
Kwa shemeji nipe elfu 30 haraka haraka hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoa hela yangu mfukoni.
Sasa kwa mfano wewe unamuonaje shemeji yako, ni mwanamke wa namna gani?
Bosi umeniuliza ghafla sana.
na utakuja kunikumbuka.
Naika, usiogope, sawa?
Mimi naomba tu niende, maana kama huyu dada wa kazi kaongea hivi, hawa wazazi wako akija je?
Hapana. Hapana, yule dada nishamzoea. Yaani nishamzoea. Ndio maana yake kila siku. Nishamzoea, hana shida. Sawa.
Mimi kwa kweli sina amani.
Afu kuhusu wazazi, usiogope, mimi ni mtoto wa kiume hapa nyumbani. Hakuna mtoto wa kiume mwingine zaidi yangu. Ushanielewa? Ina maana hapo wewe kuwa huru muda wote. Yaani muda wote kuwa huru, ondoa shaka. Ukimkuta huyu Hamna tatizo lolote. Sawa.
Of course shemeji ni mwanamke ambaye ni presentable. Yaani ni mwanamke ambaye unaweza ukamtambulisha mbele ya marafiki wa aina yoyote. Ukizingatia kwa umri wake, lakini hata muonekano wake ni mwanamke mzuri.
Vizuri. Ah, asante basi tuongea siku nyingine maana hii simu nilikuwa naisubiri sana.
Haya, asante boss. Haya.
Kwa jiki kichwa naliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzio wanakula kimoko.
Niwepo sipo, wewe njoo. Sio unifuata mimi? Mimi sio nimekuleta hapa. Basi kuwa huru kabisa. Sawa.
Kweli baby?
Kweli kabisa, yani ondoa shaka yoyote. Ondoa shaka. Ondoa shida kabisa. Sawa eh? Wewe umenifuata mimi na mimi ndio nimekuleta hapa. Sawa. Achana naye maneno yake, shamzoea.
Siaru, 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 siaru. Aisheriesa namba ya hayahota ya mini nazikito kifadi. Aisheriesa namba ya hayahota ya mini nazikito kifadi. Atomatina mikopo hapo sana kwa hiyo na wanzo. Atomatina mikongo hapo sana kwa hiyo na manzo. Atomatina mikondo hapo sana kwa hiyo na manzo. Atomatina mikondo hapo sana kwa hiyo na manzo. Ana masa yupo bize na mikopo. Neama mutu baondami. Aya masa yupo bize na mikopo. Tia anawama ya maisenke honani. Oh, sialu, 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 foto, sialu, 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 foto, sialu, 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 moko, moko, sialu.
Shemeji,
Naam.
mimi nimekuita hapa na shida. Unajua toka uondoke pale ofisini kwa mume wangu, nimekuwa napitia mambo mengi sana. Kuna yule mwingine ameletwa pale, kila nikienda kuchukua hela hanipi. Hanipa stress sana, yani sijui nifanye nini.
Umeenda pale kama mara ngapi?
Mpaka ninavyoongea hapa sasa hivi, nimetoka hapa. Leo ni siku ya tano. Kila nikienda pale, nikiomba hela hanipi. Sio kwamba popote nikimwomba hela hanipi, ananipa. Lakini sasa mimi namuomba hela, ananiambia ni anitumie kwenye kadi, wakati mimi nataka cash. Hivi ni kweli yuko serious?
Shemeji, hizo ni principles za kitajiri. Unajua mara nyingi ukipiga picha na hela huwezi kutajirika. Matajiri wengi wanachowaza ni kukuza mtaji wao na biashara ziweze kuwafikia watu wengi, yani zivuke mipaka. Kama biashara yake iko katika mipaka ya Tanzania, ivuke Afrika Mashariki, iende Afrika na iwafikie watu wengine. Na ndio maana mara nyingi wafanyabiashara wakubwa hawana cash. Wanachowaza ni kuweka ile kwenye mzunguko ili iweze kuongezeka. Unajua shemeji, kuna mambo mengine huwa saa nyingine tunafanya kwa ajili ya kulinda vibarua vyetu. Of course ni kweli kwamba wewe ulipokuwa unakuja pale mimi nakupa hela. Lakini si kwamba mimi nilikuwa natoa hela kwenye kampuni. Nilikuwa natoa hela yangu mfukoni. Kwa sababu najaribu kupima kwamba kukupa wewe 30,000 labda kama unaenda Magomeni na kulinda mshahara wangu kipindi kikubwa. Kwa hiyo nilikuwa na way out. Kwa hiyo inawezekana jamaa yeye anaangalia mafaili anasemaje, ndio maana anashindwa kusema, lakini nilikuwa natoa hela yangu.
Kikweli nimekumisi sana. Yaani kama ulikuwa unaweza kutoa hela yako kwa ajili yangu.
Haya shemeji.
Ndio maana nakupendaga sana shemeji yangu.
Lakini unapendeza shemeji.
Shemeji, leo nao unanipa makavu magumu.
Hapana, unajua shemeji, bora ukweli ulio mchungu kuliko uongo mtamu. Si unanielewa? Kwa hiyo Mr. Popote naamini kwamba ni mtu ambaye anawaza biashara tu muda mwingi na anawaza kutajirika ili kuweza kufika mbali. Lakini hata kwa kile ambacho anakupa unatakiwa tu umshukuru pia.
Aya, sasa nitafanyaje? Vipi, kwa nini hautumii bia?
Ah, shemeji, mimi bwana bia mimi sinywi kwa kweli.
Kunywa bwana shemeji, unajua hizo soda hata hazileti maana.
Hazileti maana. Shemeji, mimi bia sinywi kabisa.
Kwa nini unywe?
Unajua mimi nikinywa bia zinaenda wapi?
Naenda.
Ah, zinaelekea kichwani.
Umenifanya mawazo yangu yaende mbali sana.
Kweli. Mimi bwana, hapana, mimi nikishakunywa bia bwana naongea Kiingereza tu kwa kweli. Kwa hiyo ndio maana naepuka sana hivi vitu. Unanielewa?
Vitu kama hivi vinakuwa special kwa watu ambao wako ndani ya mioyo ya watu. Yaani mtu awe ndani ya moyo wa mtu.
Wewe uishiwi mambo, yani uishiwi mbwembwe kaa jina lako. Mbwembwe, mpenzi wangu.
Niambie Lazizi.
Unajua mwanaume kama mwanaume lazima uwe na mipango endelevu.
Ni kweli kabisa. Tena nataka tuanzishe kampuni na iwe kampuni ya mfano.
Tena hiyo kampuni itakuwa chini yangu mimi.
Wewe tena mwanamke wa shoka, kuna shida.
Sio washoka tu, mwanamke mwenye mipango yake mjini au?
Ila sasa hiyo kampuni nataka lazima tuisajili ili tujenge partnership ya uhakika katika biashara.
Wewe na tatizo maneno mengi, we fanya kwanza mpango hela ingie kwenye akaunti, afu mengine hayo yataendelea.
Hela sio tatizo, ikishaingia tu nitakuingizia katika akaunti yako.
Basi sawa, mimi tu hapo ndo napokupendeaga.
Sipendi mtoto mzuri kama yani aniambie jambo ambalo la faida kwangu na kwake, alafu mimi nikalikataa au nikaleta longolongo.
Haya, sawa, asante.
Nashukuru nimepata msimamizi wa maisha yangu tuseme, na katika mambo yangu yote ambayo nahitaji asimamiwe na mtu makini.
Usiseme tu msimamizi, sema umepata mwanamke mwenye akili, na mimi nitakuonyesha akili zangu zinavyofanya kazi. Au
Kwa kujisifu, lakini unajisifu kwa kitu ambacho cha ukweli my dear.
Asante mpenzi wangu. Unanibusu sana. Nenda kwanza kaoge uje upumzike.
Kweli eh? Unavyojua na uvivu na hii hali ya hewa naona kama ni baki tu hivi. Twende basi.
Mimi siogi.
Uogi?
Naogaje bwana saizi?
Tembo,
Naam.
huyo hapo unayemwona hapo ni mamangu na huyu pia pembeni kakaangu.
Okay, nafurahi kuwafahamu. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Bro, ni aje?
Fresh kama kawaida. Fresh kabisa.
Karibu sana.
Okay, asante. Nafurahi kupafahamu pia hapa na nitakuwa nakuja kuwatembelea mara kwa mara.
Oh, wow, nitafurahi.
Okay, usijali, ondoa wasiwasi kuhusu hilo.
Yeah. Nilidhani ni mapenzi, kumbe ni akaunti.
Mama, tuongee mara moja.
Nakuja.
Wanasema dunia ni tambara bovu. Je, ndoa yangu ndiyo dunia yangu? Je, ndio tambara bovu? Limechakaa vipi? Mbona halijafika hata miaka 6? Wanasema dunia ni tambara bovu, huchanika popote. Mbona popote mimi sijafaidi hata hiyo dunia? Mapenzi ni maua, popote huchanua. Mapenzi ni ndege, hutua popote. Hata kwenye mbigili au mwamba wenye moto. Je, haya maamuzi ninayochukua ni sahihi? Ndiyo, ni sahihi. Nafsi imetumbukia nyongo, mifumo yote ya ufahamu haifanye kazi. Siulipize mwili wangu kisasi, bali nataka kuushibisha nafsi yangu, ima kwa mabaya au kwa mema. Popote mwema na mpole kisha toweka, amebaki mnyama asiyesaulika. Unyama unyama tu. Unyama tu. Kisasi ndio sauti inayopiga kelele nafsini mwangu. Je, neno linalopita masikioni mwangu linaweza kubadili na kuzuia azimio langu? La, la hasha, la hasha. Silaha pesa, kisu mzigo.
Hivi mama, kila siku naongezewa wake, una wako wangapi?
Sasa unaniuliza maswali, unaniuliza swali ama unaniuliza nini?
Hamna kitu anatukosea sana mama. Yaani dhahiri shahiri kabisa pale anakuja naye hapa anatuelekeza. Eh? Wewe kama mzazi unachukua uamuzi gani hiyo sura hiyo?
Hivi unafikiri mimi siumii? Eh? Unaponifikiria mimi siumii, kuna msemo unasema uchungu wa mwana hujua mzazi.
Sawa.
Ninaumia tofauti na wewe unavyoumia. Sio, unanisikia?
Ndio mama.
Maana nyinyi vijana mnasema kama kijana akishafikisha miaka 18 anakuwa huru. Si ndio huru mnaotaka? Si ndio?
Lakini sio akutufanyia yeye cute.
Sasa mimi nifanyeje? Si nimempiga. Amenisikia. Eh? Wewe unashindwa ukamchukua mdogo wako kakaa kwa kuongea naye. Mpige. Na mhurumie hata mume wangu. Na hizi kama atapata pressure juu ya nyinyi.
Lakini mama, wewe ni mwanamke mwenzako yule, inabidi ukae naye chini.
Usiniambie ni mwanamke mwenzangu. Sema ni mtoto wako.
Sawa, ni mwanao lakini ndio.
Na wewe pia ni kaka. Sawa eh? Ninaumia. Au mnataka sisi tufe?
Hapana mama.
Eh? Ila ni nini? Yaani sihitaji mimi nife kwa sababu nampenda mume wangu, sitaki kumwacha mume wangu. Na mume wangu sihitaji afe. Eleweni hivyo. Aniache mimi. Vinginevyo chukua nini? Ondokeni. Nimechoka. Wewe unashindwa kana mdogo wako ongea naye.
Mimi anisikii, anielewi mimi yule.
Piga. Ulisha kumpiga hata siku moja?
Siku nitainua mkono wangu kumpiga yule. Mama wote nyinyi mtanizonga nyinyi, wewe utanizonga, baba atanizonga.
Mpige. Maana sio kila siku ni mimi tu. Nachoka na ninaumia. Yaani nimewachoka kila siku.
Mama mimi tena. Na sio yeye.
Walitokwa jiki kichwa naliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzio wanakula kimoko. Talana nanipiga kama kopo, Tana masa yupo bize na mikopo, miambi punde ananipuba mabi. Yana masa yupo bize na mikopo, yano abaya mize na no madi. See I do, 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 see I do. Aisheriesa namba ya haya